Habari rafiki mpendwa ambaye unanitazama kwa wakati huu. Nimetaka nikutie moyo kwa njia moja ama nyingine, na ninataka nikupeleke moja kwa moja kwa jambo hili. Watu wengi wakulima wanapoanza kufanya ukulima, wanachagua leo nitapanda mbegu ya aina hii, mbegu ya aina hii, ili niweze kupata mazao yaliyo mazuri. Vile vile, ikifika hata wakati wa mapishi, kama ni mahindi ama maharagwe, utaanza kuchagua uone yale mabaya unayachukua unayarusha huko. Mtu mmoja alikuwa anataka kupiga pure ama wengi wanapenda kuita kidheri. Sasa aliweza kuchagua ile ambayo anaona ni kama imekaa kuoza ama inakaa kumeamea. Akaona hii unapopika ukikula inakuwa na uchungu ama ni kali. Sasa jambo la kushangaza ni kwamba ile ambayo ilionekana ni kuwa mbaya, ambayo imeoza, iliweza kutupwa shambani huko kama takataka. Lakini baada ya siku 4-5 hapo wiki moja, mbegu hizo ziliweza kumea na zikaanza kunawiri. Vile vile watu wengi wanapenda kama ni hiyo maharagwe, wanaenda wakichuna kila wakati wakipika. Ndugu mpendwa, unaweza kuwa mahali wewe umefika mwisho, umechukuliwa kama takataka. Unapotupwa huko kwa mashamba, utamea na utakuwa wa faida kwa wale ambao watakuchuna wewe. Usife moyo, Mungu yuko pamoja nawe. Usije ukakata tamaa, maana Mungu ana sababu kwa nini alikuweka mahali pale ulipo. Endelea kunifuatilia na Mungu atazidi kuwa pamoja nawe. Barikiwa sana.